Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na tutaangalia mwendelezo wa mada yetu ya udongo. Kipindi kilichopita tulianza kuangalia mambo au vitu mbalimbali vinavyopelekea uharibifu au athari katika udongo na pamoja na matokeo yanaweza kutokea baada ya udongo kuweza kuathirika. Leo tutaangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kutunza udongo. Tunasema kwamba udongo una manufaa mengi ikiwa ni pamoja na kutumika kukuza mazao ya chakula. Hivyo udongo unapaswa kutunzwa kwa umakini. Kila mtu kwenye jamii anapaswa kuhusika katika kutunza udongo kwa ajili ya kunufaika kizazi kilichopo na vijavyo. Shughuli na vitendo vya kutunza udongo ni pamoja na kilimo bora, kuzuia mmomonyoko wa udongo, kutumia njia sahihi za ufugaji. Tukianza na ya kwanza ambayo ni kutumia mbolea za asili na kuhifadhi na uhifadhi sahihi wa taka. Moja ni kilimo bora. Kilimo ni shughuli kuu kwa watu wengi hapa nchini na sehemu nyingine duniani. Ili kilimo kiwe na tija, lazima udongo unaotumika utunzwe vizuri. Kilimo kinaweza kuathiri udongo kwa kusababisha mmomonyoko au kwa kuongeza kemikali mbalimbali. Ili kutunza udongo, kilimo bora kinapaswa kuambatana na mambo mbalimbali kama kupanda mazao katika shamba moja kwa kubadilisha kila msimu. Katika kubadilisha mazao ni muhimu kupanda mazao aina ya mikunde kwa kubadilishana na jamii ya nafaka kama mahindi na mtama ili kuongeza rutuba kwenye udongo. Tunaona kwamba kitu cha kwanza tunaweza kuambia kwamba ni kilimo bora, na ili kilimo bora kuweze kufanyika katika udongo, ili kuweza kusaidia udongo, kuweza kusaidia kutunza udongo, tunashauriwa kuweza kulima mazao, kuweza kubadilisha badilisha mazao katika eneo moja. Mfano, unapokuwa unalima jamii ya mikunde, awamu ijayo unatakiwa kulima jamii ya nafaka. Hii itaweza kusaidia katika kutunza udongo na kuweza kutokea na mmomonyoko katika sehemu hiyo. Vile vile kupumzisha shamba na kutumia kwa usahihi kemikali kama viuatilifu na mbolea za chumvi chumvi. Kitu kingine tunaona kwamba inapaswa kuweza kupumzisha shamba. Sio kwamba unakuwa na shamba ambalo kila siku unakuwa unatumia katika kuweza kulima mazao yako. Vile vile shamba hiyo inatakiwa kupumzika ili kuweza kusaidia kutunza eneo hilo na udongo katika shamba hilo kuweza kuwa na rutuba kama ilivyokuwa mwanzo. Vile vile tuweze kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea, hasa mbolea za chumvi chumvi. Tuweze kuzitumia kwa usahihi ili kuweza kusaidia katika utunzaji wa udongo. Kitu cha pili ni kuzuia mmomonyoko wa udongo. Njia nyingine ya kuweza kutunza udongo ni kuzuia mmomonyoko wa udongo. Mmomonyoko wa udongo hutokea udongo unapoachwa wazi bila uoto na huruhusu visababishi vikubwa vya mmomonyoko kama maji na upepo kuhamisha udongo. Hivyo basi, ili kuzuia mmomonyoko wa udongo inabidi maji na upepo vidhibitiwe. Tena kwamba njia ya kuweza kudhibiti au kuzuia mmomonyoko wa udongo ni kuweza kuzuia au kuweza kudhibiti maji pamoja na upepo. Tunaona kwamba maji na upepo ndivyo visababishi vikubwa vya mmomonyoko wa udongo katika eneo moja au eneo lingine. Njia za kuzuia mmomonyoko wa udongo wakati wa kilimo ni kutengeneza matuta na kutandaza majani au nyasi kwenye miteremko. Na kwamba njia ya kwanza ambayo kutumia kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo, moja ni kuweza kulima kwa kutumia matuta, vile vile kuweza kutandaza nyasi katika maeneo ambayo yanatambarare ili kwenye miteremko ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo. Vile vile kutumia kanuni za kulima kwenye miteremko kama kulima kwa kufuata kontua na kulima kwa ngazi.
Njia nyingine ya kuzuia mmomonyoko wa udongo ni kupanda miti na mazao ya kufunika udongo. Tutaangalia kilimo cha matuta kwa namna gani za kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kwanza unabidi utumie kilimo cha matuta. Kilimo cha matuta ni mwinuko. Kwa tuta ni mwinuko unaotengenezwa kwa kukusanya udongo pamoja kama inavyoonyeshwa kwenye kielezo namba 6. Na kwamba tuta hutengenezwa kwa kukusanya udongo pamoja. Matuta husaidia kupunguza mwendokasi wa maji yanayotiririka. Tuangalia katika picha yetu hapa, tunaonyesha picha ni kwa namna gani tunaweza kutumia matuta katika kilimo. Na matuta haya huweza kusababisha kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo kuweza kutokea katika eneo. Tunaendelea kusema kwamba kulima kwa kufuata kontua. Njia nyingine ya kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo ni kuweza kulima kwa kufuata kontua. Kulima kwa kufuata kontua ni kitendo cha kulima kutoka upande mmoja wa mteremko hadi mwingine kwa kuuzunguka mwinuko huo kama tunavyoonyesha katika kielezo namba 6b. Kulima kwa kufuata mteremko husababisha mmomonyoko wa udongo. Na tunapokuwa tunalima tukifuata miteremko, hii huweza kupelekea kuweza kutokea kwa mmomonyoko wa udongo katika eneo hilo. Lakini ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo, tunashauriwa kuweza kulima kwa kutumia au kwa kufuata kontua. Kama tunavyoona katika picha yetu hapa chini, tunaonyeshwa jinsi ya kuweza kulima kwa kufuata mistari ya kontua ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo katika eneo lenye mteremko. Kwa katika eneo la mteremko tunashauriwa kuweza kulima kufuata kontua ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa udongo kama tunavyoona katika kielezo namba 6b. Mchoro huo unaeleza. Kilimo kingine ni kilimo cha ngazi. Pia kilimo cha ngazi kinaweza kutumika katika kuzuia mmomonyoko wa udongo. Katika kilimo cha ngazi, mwinuko hukatwa na kufanya ngazi kama tunavyoonyeshwa kwenye kielezo namba 6c. Sehemu tambarare inatengenezwa kupandwa mazao. Kilimo cha ngazi hupunguza mmomonyoko wa udongo. Kama tunavyoona katika picha yetu hapa, tunaonyesha ni kwa namna gani za kutumia kilimo cha ngazi ili kuweza kudhibiti au kuzuia mmomonyoko wa udongo katika eneo. Tunapokuwa tunalima katika sehemu tambarare, inabidi tutumie kilimo cha ngazi ili kuweza kusaidia kuweza kukomesha au kuondoa tatizo la mmomonyoko wa udongo katika eneo. Tuangalia namna ya kutumia njia sahihi za uvunaji wa mazao. Je, tunaweza kutumia njia gani ambazo ni za usahihi katika uvunaji wa mazao? Mazao yaliyokomaa huvunwa na kupelekwa sehemu za kuhifadhia. Uvunaji wa mazao hutofautiana kati ya mtu mmoja na mtu au kati ya jamii moja na nyingine. Ili kuhakikisha udongo wa sehemu inayohusika inatunzwa, unashauriwa kuacha sehemu za mimea ya mabaki yaliyovunwa kama majani, mashina na mizizi ili kurejesha rutuba kwenye udongo. Uondoaji au uchomaji moto wa mabaki ya mimea baada ya kuvuna mazao husababisha udongo kuwa wazi na hivyo huweza kusababisha mmomonyoko wa udongo. Na ili kuweza kuwa na njia nzuri ya uvunaji wa mazao, tunashauriwa tunapokuwa tunavuna mazao yetu shambani tusiweze kuondoa mabaki ya mazao yetu, tuweze kuiacha mashina, majani pamoja na mizizi katika shamba hilo au katika udongo huo, ili udongo uweze kupata rutuba. Na tunapokuwa tunaondoa mazao hayo shambani baada ya kuvuna na kuacha udongo ukiwa wazi, huweza kupelekea moja kwa moja kuweza kutokea kwa mmomonyoko wa udongo katika eneo hilo au katika shamba hilo. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kuacha mabaki yao ya mazao ili iweze kusaidia kuweza kufunika udongo na vile vile kuleta rutuba katika udongo. Njia nyingine ni kutumia mbolea za asili. Njia nyingine ya kutunza udongo ni kutumia mbolea za asili. Mbolea za asili ni mbolea zinazotokana na mimea au vinyesi vya wanyama.
Hivyo ndivyo mbolea vya asili ambavyo tunashauriwa kuweza kuvitumia, kwa sababu mbolea za kisasa mara nyingi huwa na kemikali ambavyo huweza kuondoa au kuharibu muundo wa udongo. Vile vile huweza kupelekea kuondoa rutuba katika udongo na mimea kushindwa kukua vizuri. Kwa hiyo tunashauriwa ili kuweza kutunza, njia nyingine ya kuweza kutunza udongo, tuweze kutumia mbolea za asili ambayo inatokana na mimea na vinyesi vya wanyama. Mbolea hizi ni nzuri katika kutunza udongo kwa sababu hazina athari katika muundo wa udongo au kwa viumbe wanaoishi kwenye udongo. Mbolea inayotokana na mata organia kama majani na mabaki ya chakula huitwa mbonji, na mbolea inayotokana na kinyesi cha wanyama kama ng'ombe huitwa samadi. Mbolea inayotokana na kuoza kwa vyakula au mabaki ya majani tunaita hii mbolea kama mbonji. Lakini mbolea inayotokana na vinyesi vya wanyama kama vile ng'ombe yenyewe tunaita samadi. Kufuata kanuni sahihi za ufugaji. Njia nyingine ya kuweza kutunza udongo ni kufuata kanuni sahihi za ufugaji. Shughuli ya ufugaji ni muhimu kwa maisha ya binadamu kwa sababu wanyama wanaofugwa wanatupa faida nyingi. Faida hizo ni nyama, maziwa, mbolea, pesa na malighafi za aina mbalimbali, pamoja na faida tunazopata kutoka kwa wanyama wanaofugwa. Tunapaswa kufuga wanyama wasiozidi kiasi cha malisho. Tunaona kwamba njia nyingine ya kuweza kuzuia au namna ya kuweza kutunza udongo, tunaambiwa kwamba ni kufuata kanuni sahihi za ufugaji. Mfugaji unashauriwa kuweza kufuga wanyama kulingana na eneo lako. Unapokuwa unafuga wanyama wengi kupita kiasi katika eneo moja, hupelekea wanyama hao kuweza kula mimea yote inayopatikana katika eneo hilo na kuacha udongo katika hali ya uwazi, kitu ambacho kinapelekea kutokea kwa mmomonyoko wa udongo kutokana na kuwa udongo ule uko wazi na haujafunikwa na aina yote ile ya mmea. Kwa hiyo tunashauriwa ili kuweza kutunza udongo tuweze kuzingatia ufugaji sahihi. Kitu kingine tunaambiwa kwamba uhifadhi sahihi wa taka. Pia tunapokuwa tunafanya uhifadhi sahihi wa taka tunasaidia kutunza udongo, sababu ongezeko la idadi ya watu, viwanda na maendeleo ya biashara inasababisha uzalishaji mkubwa wa taka. Na taka hizo kwa zinatupwa ovyo ovyo katika mazingira hupelekea kuweza kutokea kwa uharibifu au athari katika udongo. Mfano, taka ngumu au taka ambazo zinatoka katika majumba au viwanda zinapoenda moja kwa moja katika mazingira yetu au ardhini kwenye udongo hupelekea kuweza kutokea au kupoteza viumbe hai wanaopatikana ndani ya udongo na kuleta kupelekea udongo ule pia kuweza kukosa rutuba ya kuweza kustawisha mimea vizuri. Kwa njia nyingine ya kuweza kutunza au kuweza kuhifadhi udongo ni kuzingatia uhifadhi sahihi wa taka. Tuepuke kutupa taka ovyo ovyo katika mazingira, sababu taka hizi pia hupelekea kuondoa au kuharibu muundo wa udongo katika eneo. Taka nyingi zinakuwa zinatupwa sehemu isiyo sahihi, hivyo huharibu udongo. Ili kuzuia utupaji wa taka ovyo unaoleta athari katika udongo, inabidi elimu kutolewa na hatua kali za kisheria zikiwemo adhabu kutolewa kwa wanaokiuka. Elimu itakayotolewa inapaswa iwe inahusu kutumia tena bidhaa na kubadili kuwa bidhaa nyingine baada ya kuzitupa. Aidha, elimu inaweza kutolewa kuhusu kupunguza matumizi ya bidhaa zinazozalisha taka, mfano vitu kama nailoni au plastiki. Tukiangalia katika picha yetu hapa tunaona kuwa ni namna gani za kuhifadhi taka kwa usahihi ili kuweza kuondoa athari katika udongo. Taka za kuweka sehemu moja, kwa mfano za kuchambua taka na kuziweka katika makundi sahihi, mfano taka zinazoungua na taka zisizoungua, na pia hiyo itakusaidia kuweza kuchagua njia sahihi ya kuweza Teketeza taka zako bila kuleta athari katika udongo. Tuangalia katika kielezo namba 8 kinaonyesha uhifadhi sahihi wa taka. Kama tulivyoona pale, tunaona watu wawili pale katika picha yetu wanaweka taka katika sehemu sahihi kwa kuhifadhi na kuiondoa katika mazingira, sababu katika mazingira hupelekea athari katika udongo. Umuhimu wa kutunza udongo. Je, kuna umuhimu wote wa kutunza udongo? Kama udongo ulioathiriwa ni vigumu kurejesha sifa ulizokuwa nazo hapo awali. Hivyo ni muhimu kutunza udongo ili kuongeza uzalishaji wa mazao na kutunza uoto wa asili. Aidha, utunzaji udongo huimarisha ikolojia, mzunguko wa hewa na maji kwenye udongo. Na kwamba umuhimu wa kwanza wa kuweza kutunza udongo ni unasababisha mzunguko wa hewa na maji kwenye udongo. Kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao. Kutunza udongo husababisha udongo kupoteza sifa zake ikiwemo rutuba. Udongo wenye rutuba huwezesha mimea kustawi na kuzaa. Hivyo udongo ulio na rutuba humwezesha mkulima kupata mazao mengi. Tunakwamba tunapokuwa tunatunza udongo, hii inamsaidia mkulima kuweza kupata mazao mengi kutokana na uzalishaji wa mazao kuweza kuongezeka. Hii inatokana na rutuba ambayo inapatikana katika udongo kutokana na udongo kuweza kutunzwa kwa usahihi. Kitu kingine ni kutunza uoto wa asili. Umuhimu wa kutunza udongo pia saidia kuweza kutunza uoto wa asili. Vitendo kama mmomonyoko wa udongo, kulisha mifugo wengi kwenye eneo dogo na kilimo kisichozingatia utaalamu huharibu udongo. Na tunapokuwa tunazingatia na kufuata kanuni za utunzaji udongo hupelekea kutunza uoto wa asili, kwa sababu uoto huu utakuwa hauathiriwi na shughuli zozote za kibinadamu kama vile kilimo, ufugaji na hata ujenzi. Udongo unapoharibika husababisha baadhi ya mimea kufa na kuruhusu kuota mimea ya kigeni sehemu hiyo. Pia udongo usipotunzwa unaweza kusababisha aina mbalimbali za mimea kama nyasi na miti kupotea kabisa duniani. Kitu kingine umuhimu pia wa kuweza kutunza udongo ni kuimarisha ikolojia. Viumbe wa aina nyingi wanaonekana na wasioonekana wanaishi kwenye udongo. Baadhi ya viumbe wanaopatikana kwenye udongo ni siafu, mchwa, minyoo, nyoka, bakteria na kuvu. Baadhi ya viumbe hawa wanafanya kazi ya kuozesha mabaki ya viumbe hai wengine na kuongeza mbonji na madini mbalimbali kwenye udongo. Baadhi ya viumbe wanaoishi kwenye udongo ni chakula cha viumbe wakubwa wanaoishi kwenye udongo au juu ya udongo. Hivyo udongo unaruhusu kutegemeana kwa viumbe hai. Na kwamba pia udongo, kutokana na kwamba kuna viumbe hai wanaoishi ndani ya udongo na ambao wanaishi nje ya udongo, vile vile kuna viumbe wengine ambao wanakula viumbe wenzao ambao wanaishi juu au nje ya udongo. Na hii inapelekea kuweza kuwa na ekolojia kwamba viumbe hawa wanategemeana katika kupata chakula. Umuhimu mwingine kuweza kutunza udongo ni upenyezaji wa hewa na maji kwenye udongo. Maji na hewa hupatikana kwenye nafasi kati ya chembechembe zinazounda udongo. Udongo wenye rutuba ya kutosha huwa na upenyezaji ambao maji na hewa huzunguka. Hewa hufanya viumbe wanaoishi kwenye udongo kuwa hai. Maji huwezesha mimea kufyonzwa madini mbalimbali kutoka kwenye udongo. Kimsingi udongo usiokuwa na maji wala hewa hauruhusu viumbe hai kuishi. Tunaona kwamba umuhimu mwingine wa uhifadhi wa udongo ni upenyezaji wa hewa na maji kwenye udongo. Kama tunajua kwamba udongo pia inaruhusu upenyezaji wa hewa na maji ili kuweza kusaidia viumbe wanaoishi au kupatikana kwenye udongo ili kuweza kuishi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatunza udongo, tunasaidia maji na hewa kuweza kupenyeza kwenye udongo na kuweza kusaidia viumbe wanaopatikana kwenye udongo huo kuendelea kuishi. Na tunaona kwamba kwenye udongo maji haya pia huweza kutumiwa na mimea. Mimea inapokuwa inafyonza maji kutoka katika udongo, saidia kuweza kupeleka katika sehemu zingine za mmea na kuweza kuendelea kuishi. Vile vile hewa hutumiwa na mimea na wanyama au viumbe hai wanaopatikana katika udongo. Baada ya kuangalia umuhimu wa utunzaji wa udongo, tutaangalia moja kwa moja zoezi letu ambao tutakuwa tukihitimishia mada yetu kwa siku ya leo. Tunaambiwa kwamba jibu maswali yafuatayo kwenye daftari lako. Swali la pili, nini kifanyike ili kuzuia utupaji holela wa taka? Namba 3, taja sababu 4 za umuhimu wa kutunza mbolea za asili. Swali lingine, swali la 4, andika kweli kwa sentensi sahihi na si kweli kwa sentensi isiyo sahihi. Swali namba A, ni viongozi pekee walio na jukumu la kutunza udongo. B, mbolea ya samadi ni bora kuliko mbolea za chumvi chumvi. C, maji na upepo ni visababishi vikubwa vya mmomonyoko wa udongo. D, ni kweli kuchoma mabaki ya mimea baada ya kuvuna. Nitarudia. Leta D, ni vizuri kuchoma mabaki ya mimea baada ya kuvuna. Herufi E, elimu na adhabu za kisheria zikitolewa zitasaidia kuzuia utupaji taka. Baada ya kuangalia zoezi lingine hapo, tunajibu maswali yafuatayo. Tuendelea swali namba 5. Udongo wa kichanga unapatikana zaidi katika mikoa gani nchini Tanzania? Namba 6. Eleza tofauti ya vitendo vifuatavyo. A, kubadilisha mazao na kupumzisha mashamba. B, kulima kwa kufuata kontua. Namba 7. Eleza shughuli au vitendo vitano vinavyosababisha athari katika udongo na jinsi ya kuepuka athari hizo. Swali namba 8. Kwa nini shughuli za kilimo hutegemea sana aina ya udongo wa eneo husika? Swali namba 9. Eleza jinsi udongo unavyoathiriwa na shughuli za binadamu katika sehemu husika. Swali namba 9. Eleza jinsi udongo unavyoathiriwa na shughuli za binadamu katika sehemu za nyumbani na shuleni kwako. Baada ya kuangalia maswali yetu yote ya 9, hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu na mwisho wa mada yetu kwa siku ya leo. Asanteni sana na.